Pointi tatu, goli tatu. Kile nitasema ni first half, nafikiri kipindi cha kwanza umeona kuwa tumecheza against the wind, tulikuwa tunajaribu, upepo ulikuwa umetuzuia twendi, so mipira yote wakitaka kuanza nao wamekuwa wakiharakisha vijana wangu, maanake upepo ulikuwa unakuja kwetu sana, so kila mipira goalkeeper na safu ya nyuma, kila mipira wakijaribu kupeleka ilikuwa ni ngumu kama tunapishana nao. So nafikiri second half kuja nimemaliza, nimemtoa Yonta nikabadilisha, nimebadilisha tu kidogo ndani, nikamtoa Yonta nikaleta na Kibinge, na Kibinge is more creative player. So alivyokuja na Kibinge nikamtoa Zabona nikampeleka pembeni, ndio umeona sasa tumekuwa tunaweza kwenda, na pia wind pia imetusaidia. Sasa ilikuwa hii upande wetu, wind ilikuwa inakwenda upande wa opponent. So nafikiri kiufundi naweza sema tu vijana wametii, waliowapa mwanzo heshima wale walioheshimu wale Coastal. Then walivyokubali ku second half kwenda pale voambia nendeni mkacheze mpira, muenjoy mpira, msiwe wanacheza na pressure. So nafikiri mimi nitawapongeza vijana. Kwa hiyo wameweza kutii yale maneno ambayo tumewapatia second half na wamekuja ndani ya uwanja. Hiyo changes moja tumeifanya, tumeona imebadilisha kila kitu.
Ushindi huu wa leo pengine unaashiria nini katika michezo inayofuata?
Kwanza naweza sema kuwa tuna mechi nyumbani na vijana wenyewe ni jukumu lao. So mimi nafikiri tutajaribu kuangalia wenzetu wanaocheza ambao tunacheza nao ambao ni Namungo, ni timu nzuri. Tulikwenda kwao, tulikwenda sare 1-1. So akili yetu yote tumeweka kwa Namungo. So tujaribu tuangalie, siwezi sema kitu chochote maanake ukipata pointi tatu unasogea pale juu kidogo. So mimi yangu ni kuweza kumaliza tu katika nafasi nzuri msimu huu. So bado kuna vita. Ligi haishindwi ama ligi kwa position ambayo niko nayo, siseme kuwa ligi inashindwa mechi moja. Mchezo mmoja umeisha, tunaangalia mchezo unaokuja tena. Asante.
Leo pia naweza nikafanya kama jana. Sasa tension imewajaa mpaka wachezaji. Lakini kipindi cha kwanza kama ilikuwa tushinde Coast tungeanza kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kimegeuka, wenzetu wametumia makosa ambayo walikuwa tumeyafanya sisi ya kutumia, wametumia makosa kwa sababu umeona kama goli la kwanza na la pili hazikufika dakika 5. Hatujasaisha goli la kwanza kwani tumefungwa, goli la pili limeingia. Sasa mentality ya watu kwa bwana, leo tutafungwa tena, tutafungwa tena. Automatic mnajikuta mnapoteza game. Lakini sio kama tumecheza vibaya mno, hapana. Pamba kama sisi pole position si, tumecheza, lakini wao walikuwa wakifika kwa sababu huu mpira ni mchezo wa ushindi wapo. Kila alikuwa akifika kwetu tunashinda. Sisi tunafika huku tunapoteza, wao wakifika wanafunga. Kwa hiyo wamekuja na kitu ambacho kinatoka kwenye mchezo. Huu mwisho wake ni kufunga. Sisi tumecheza tunapoteza, wao wakifika wanafunga. Kwa hiyo umakini wao umewasaidia kwenye kupata nafasi kwenye umaliziaji.
Sawa. Mwalimu, mechi sita mmefunga mabao mawili pekee. Katika mechi sita hamjapata ushindi hata mechi moja. Mmepoteza michezo minne na kutoa sare michezo miwili. Shida yenu iko wapi?
Ni huo ukosaji wa nafasi. Tumekosa nafasi. Kama nilivyokuambia Pamba amefika huku. Sio kama yani wametumia makosa yetu. Kipindi cha kwanza sisi tumefika huku hatukutengeneza. Wao wametengeneza, kila waliotengeneza walikuwa na win. Kwa hiyo tusipoangalia sio neno ninazosema tu, tunaweza kupoteza hata zote. Kwa hiyo takiwa tukae, kwa nini tunapoteza? Kwa nini tunaruhusu magoli kipindi cha pili? Kwa sababu sisi ukitufunga goli moja litarudishwa. Ukitufunga turudishi. Kwa hiyo kwenye uwanja wa mazoezi lazima tuende na mentality hiyo. Wapi tunakosea? Kwa nini tunaruhusu kipindi cha pili? Je, tunachoka? Timu inachoka, mabeki wanachoka. Kwa hiyo tusiende tukafanya vitu vingine si mwalimu mbaya au wachezaji wabaya, hapana. Tunafungwa wapi? Tunakosea wapi? Huo ndio mpira. Wao wametuangalia kipindi cha kwanza, wapi walipokuwa wanakosea? Mabeki wao kwa hivi na hivi wamekuja, wametumia makosa yetu, kwa sababu ni mchezo wa makosa unajua. Lakini sema kama tuna timu mbovu, hapana. Na maingizo pia watu wengine pia bado hawajachanganya, kwa sababu tuna defense karibu na watu wanne. Sasa paka wakae vizuri na nini, tusipoangalia tutafanya vibaya, lakini bado hatujakata tamaa.
Unafikiri benchi la ufundi na timu kwa ujumla?
Pamoja na mimi benchi la ufundi, pamoja na mimi hapa,
Yes, mnakosea wapi? Umesema ni makosa, unatakiwa mkaangalie mnakosea wapi.
Ndio nimekuambia hivyo, ndio nimekuambia sasa, nikwambia hapo tu utasaisha.
Mnakosea wapi?
Ni sisi kwenda kwa uwanja wa mazoezi. Nimesema sisi benchi la ufundi. Kwa nini tunafungwa? Hatuna timu mbovu. Tunafungwa wapi? Kwa nini tunafungwa kipindi cha pili? Makosa yako wapi? Ndio kwenda kufanya. Pamoja.